Ni nini? Neema ni hali ya kukubalika zaidi wakati hauna hata kigezo cha kukufanya ukubalike. Neema ni hali ya kukubalika zaidi wakati hauna hata kigezo cha kukufanya ukubalike. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Halo. Katikati ya wale warembo waliokusanywa alikuwemo na Esta. Esta alikuwa analelewa na mjomba wake, maana hakuwa na baba wala mama. Akalelewa na mjomba wake Mordekai. Mordekai alikamatwa mateka, akaenda na mtoto huyo, wakaa naye kule. Walipotangaza pale mabinti wa nchi ile wakahitajika, Mordekai akasema hii ni fursa, na huyu wa kwangu ataenda. Akampeleka na Esta. Kumbuka Esta alikuwa ni mateka, hana kabisa sifa, hana. Esta akaenda, ameingia kwenye lile jumba, yule mama aliyekuwa anawapokea akampenda Esta kuliko wengine wote. Wakati huo Esta hana sifa, ila ndani yake amejaa nguvu ya Mungu. Hana sifa, hana sifa za watu wa nchi ile, lakini ndani yake amejaa nguvu ya Mungu. Ndugu yangu, tutakosa sifa za vitu vyote, lakini ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, kuna makubwa yatatokea. Kuna makubwa yatatokea kwako. Esta akapokelewa, akapendwa. Akapendwa sana. Angalia hapa 2:15. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mstari wa 17, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, neema ni kibali. Neema ni kitu, ni ile hali ya wewe kupata nafasi ya kufanya jambo fulani wakati hauna sifa. Esta hakuwa na sifa, lakini alipopita mbele ya mfalme, mfalme akasema, wote waliopita hapana, huyu hapa ndo anafaa kuwa malkia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko hivi ndugu yangu, unaweza ukajiangalia, ukajipigia hesabu, ukajikalukuleti, ukamaliza, ukaona kabisa hauna sifa, ukaona kabisa hustahili, ukaona kabisa wewe hapana. Lakini Mungu akiachilia neema ndani yako, Mungu akiachilia neema ndani yako, unajiona wewe sio mfanyabiashara, lakini Mungu akiachilia neema ndani yako utakuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu akiachilia neema ndani yako utakuwa mama bora. Utakuwa mama bora. Utakuwa mfanyabiashara bora. Esta angeangalia mazingira yake leo asingekuwa malkia. Esta angeangalia mazingira yake asingekuwa chanzo cha kuwaokoa Wayahudi wenzie. Lakini alipoteza mambo mengine yote. Aliacha kuyaangalia mambo mengine yote.
Aliacha kuyatafakari mambo mengine yote, akasema ninakwenda. Na alipokwenda kibali kikawa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi nimefeli shule, itawezekanaje hii? Usiangalie hiyo, mwangalie Mungu anayeweza kuachilia neema juu yako na akutendee lile unalolitaka. Jamani, ndani ya neema yupo Roho Mtakatifu. Atakufunulia wabaya wako, atakuonyesha wachawi wako. Roho Mtakatifu atakwambia fulani achana naye. Utasikia tu kuna kamzigo, yani mbona nikitaka kwenda kwa fulani roho inakataa. Shuka chini, muulize Bwana kulikoni. Utasikia kuna vitu Mungu anakuambia kwamba fulani ni kachawi, kwamba fulani ni mtu mbaya, anatoaga mambo yako. Ukienda ukimweleza anaenda kuyasema. Achana naye. Roho Mtakatifu atakufunulia mengi. Roho Mtakatifu atakupa vitu, utasimama hapa utahubiri, utaenda kule utaisema kweli. Roho Mtakatifu ataweka vitu vizuri ndani yako, atakufunulia mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Jamani, tuikimbilie neema. Roho Mtakatifu akikaa kwetu, lolote litakalosimama mbele yako yuko tayari kukufafanulia. Utaenda kuomba ushauri kwa fulani, atakwambia ya kwake. Lakini ukimshirikisha Mungu na yeye atakueleza ambavyo ni sahihi. Tuikimbilie neema. Shalom Temple, tuikimbilie neema. Nasema tuikimbilie neema. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya Roho Mtakatifu kuna utoaji. Ndani ya neema, ndani ya neema kuna roho ya utoaji. Ipo hapa. Bwana asifiwe. Ndani ya neema upo utoaji. Utaihudumia familia yako vizuri, sio kutoa tu hapa madhabahuni, hata kule nyumbani utawahudumia vizuri. Ukiona mume wako ni lugumia, mwombe Mungu ampe neema. Mungu atusaidie sana. Kamepungua hako ka kitu. Ka akapo, baba fulani naomba nisaidie kitu fulani. Jamaa anakucheki tu. Leo Krismasi vipi? Kwa hiyo na hela anayo, sio kwamba hana. Mungu atusaidie sana. Bora yule ambaye kabisa unaona hii mama kammekangu aka hakana. Wewe mwenyewe tu unapata majibu. Hauwezi kukasumbua. Lakini unajua kabisa mshikaji hela anayo. Lakini unamweleza jambo fulani mgumu. Sasa kama hela ya mboga hakupi, je ya siku za vituo? Muombee Mungu ampe neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, neema inatusaidia, tunaweza kumtolea Bwana. Hatutoi kwa sababu tunavyo vingi, tunatoa kwa sababu ndani kuna kitu kinasema. Tunatoa kwa sababu ndani kuna vitu vinaongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabisa tunafanya kwa sababu ndani kuna mawasiliano. Kwa hiyo kama ukiona kuna changamoto kwenye eneo hilo, mwambie Bwana akupe neema. Kama ni bahili, mwambie Bwana ampe neema, abadilike. Ndani ya neema kuna maisha matakatifu. Ndani ya neema utaikwepa dhambi endapo ndani yako iko neema. Hautoishi.
Ishi maisha machafu kwa sababu ndani yako yupo Mungu. Neema. Utawaona wadada wamevaa vinguo vinaishia humu. Unaanza kusema yani huyu mtu huyu hivi sijui hajielewi. Ni hivi, ile neema iliyoko ndani yako wewe unayevaa gauni mpaka huku, yeye hana. Halo? Usianzishe vikao. Yaani wale wadada pale sijui ikoje, ni hivi, tuwaombee wapate neema. Amen. Kanisa la Mungu, amina. Maisha matakatifu ni neema. Ukiona unastawi maisha yako, una kiu ya dhambi, ni neema. Bwana asifiwe. Ni neema ndani yako inazungumza. Ni Mungu ndani yako anaongea. Ni neema hiyo inaongea. Hiyo ndio ya kuitunza. Hiyo ndio ya kuitunza kabisa. Neema. Haleluya.